Support one of our own.
Na mashirika yasiyo ya kiserikali yakiongozwa na ELOG yamezindua mfumo wa kiteknolojia wa EST ambao utawaruhusu Wakenya kuripoti visa vyovyote vinavyohusiana na uchaguzi ujao kwa kipindi cha majuma mawili. Mfumo huo ambao unaweza hata kutumika kwa njia mbalimbali za mtandao na vilevile simu utawapa nafasi Wakenya kuripoti visa vyovyote vya dhulma pamoja na hali ilivyo moja kwa moja. Kando na hayo, miungano hiyo pia inapanga kuwa na kituo chao cha kujumuisha kura kitakachozinduliwa mwishoni mwa juma hili.
I'll just like to give some.
That there is something that's happened today at Radisson Blu. So karibu, Daniel.
Contribution in this election situation room will be to leverage technology to infuse the system with a bit of trust. And we want to do this by enabling and empowering ordinary Kenyans to actively participate in ensuring a free and fair outcome by sharing data about what is happening around them and incident reporting.
The Election Situation Room will support election stakeholders in mitigating electoral malpractices, managing misinformation, and the potential for violence. Anyone across Kenya can share reports and experiences before, during, and after the elections to the Election Situation Room. There are institutions who work with the marginalized groups such as women, the youth, persons with disability. We have institutions who work with the key state agencies on elections who are already engaging at high level. So why there is strength in this partnership is that we'll know exactly who will deal with a particular case. If it's an issue that needs the attention of the state agencies, we are well equipped to have that one-on-one dialogue with the security apparatus to raise that with them.
Na mimba za utotoni miongoni mwa wasichana ni swala ambalo limehujumu juhudi za vita.